Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around.
Wadau na wadakuzi, kifo chake Raila Oginga Odinga ni pigo kubwa katika nchi ya Kenya, na baada ya yeye kuzikwa siku ya Jumapili, bado Wakenya wanamwona kwa sababu ni mwanasiasa ambaye alishape Kenyan politics, aka unite the country na aka stabilize the economy na pia kuchangia pakubwa katika demokrasia ya Kenya. Na hivi sasa Oga Obinna amewashangaza wengi baada ya yeye kwenda mbele na kumwona Raila Odinga kwa kunyoa nywele zake za kichwa na akawa kiparangoto, na akasema kwamba hii ni part of the Luo culture kumourn the death, kwa sababu unafaa kunyoa kuweza kumourn the death, na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi. Na kabla tuweze kutazama video yenyewe, wacha tuangalie jinsi ambavyo Wakenya walireact. Jane Dal Aluko alisema, in the past it was done that day after burial with nurses. Gen Z's nurses is a type of a razor blade. It was christened Mamba Wandevu, I guess for marketing purposes. Them days sharpeners were for the funky kids. We used old razors from dad's closet to sharpen pencils. Now you know. Na kuna huyo anaitwa Lavin Riza akasema, woi, even the baba cries, hey baba. Damaris Perry Bonfas, imagine I understand the feeling aki. Pastor Great Lawrence akasema itamea tena bro, don't worry, rest easy baba. Moreithi Kerinya akasema, wa, that remind me opening dates za high school. It was the only haircut the school understood. Anyways, my baba's soul keep resting in peace. Dennis Dasha akasema, in Luhya we cut all bananas in that compound. Ruth Atieno, only Onagi know how Obinna feels, take heart Jathurwa. Na Sharon Akinyi akasema, Obinna, what are you crying? Sababu baba amekufa ama unanyoa nywele, uko na ujinga. Na mwisho kuna huyo anaitwa Ryan Benmo akasema, inafaa unyolewe na wembe si machine bwana, kumbafa. Guys, watch the video and don't forget to leave your comment.
I don't remember the last time I shaved my head. Why? Where? So, in the Luo culture, normally to mourn and to symbolize grieving, we used to shave our heads. Nowadays, very few people do it, and that's okay. But now for myself, for Baba, I choose to shave my head as a symbol of mourning. And this one is going out to Baba, first of all, from the respect and admiration I give him. And it also goes out to everybody out there who's struggling with cancer. For all the cancer patients out there, my heart goes out to you as well. So this one is for Baba and for everybody else who is going through this.